Naam, tukiweza kusonga mbele na taarifa zetu mtazamaji, vyuo vikuu nchini vimehimizwa kuwekeza kikamilifu katika kozi zinazoangazia utafiti ili kuwezesha wanafunzi kuvumbua njia zitakazowezesha taifa hili kuweza kuboresha uchumi wake. Samuel Munai na taarifa hiyo.
To read, and to do all that appertains.
Ni wito wake Rais Uhuru Kenyatta akihutubu katika hafla ya nne ya kufuzu kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii, ambapo amevitaka vyuo vikuu na taasisi nyingine za elimu kuwekeza pakubwa katika kuwezesha wanafunzi kutanzua masuala ya kuimarisha uchumi wa taifa hili.
Ladies and gentlemen, universities must take their place in the ongoing efforts to steady our economic development. And I therefore urge all universities to double their investment in research and innovation that provide practical solutions to our economic as well as our social challenges, while at the same time informing our policy discourse.
Aidha, Rais Kenyatta amekariri kujitolea kwake kuimarisha viwango vya elimu nchini kama ilivyo katika mtaala mpya wa elimu, kwa kuwa ndiyo njia mojawapo ya kuafiki ajenda nne za serikali.
I reiterate again my government's commitment to quality education. And in this regard, I call upon all stakeholders to be fully committed to the development of our young people as we roll out the new competency-based curriculum. I believe that there is no doubt that the implementation of our government's Big Four agenda will accelerate and sustain inclusive growth, create opportunities for productive jobs, reduce poverty and income inequality, and provide a better future for all Kenyans.
Kwa upande wake, naibu chansela wa chuo hiki Isaac Odeo Ipara amehoji kuwa chuo hicho kimejitolea kuimarisha maisha ya wanafunzi kwa kufunza kozi zinazoangazia uvumbuzi.
Of 4 years of hard, hard work of our professors, sleepless nights by our students, intellectual competition among ourselves and our peers, and a very expensive investment by the parents and guardians. It is therefore my pleasure to congratulate the students, thank the parents, recognize the professors, and finally appreciate the council members for their individual and collective contribution towards the attainment of this great feat.
Wanafunzi waliofuzu na shahada mbalimbali kutoka chuo hiki wameelezea furaha yao huku wakitaka serikali kuwapa fursa kuchangia kuimarisha uchumi.
Sina la kusema, lakini ni furaha tupu kwa kuwa ni wengi wamekwama barabarani, ni wengi wameshindwa kufika hii tamati.
First of all, I want to thank God because he's the one who has enabled me to pass through all the challenges. Second, my parents who have been supporting me financially, emotionally, spiritually, and everything. My relatives, my friend.
Naweza sema hivi, ukifuzu usikuwe unatarajia kuandikwa kazi. Enda nje usalishe kazi hasa, usikuwe unafuzu alafu unatarajiwa kuandikwa kazi.
Kwa rais wetu, mi nimeshukuru sana, lakini atie maanani kwa angalie mavijana wasaidie, kwa sababu mavijana ndo future.
Zaidi ya wanafunzi 1800 walifuzu katika hafla hiyo.
Baada ya kufuzu kwa wanafunzi hawa, basi wanaingia katika hatua nyingine maishani mwao, huku wengi wakiwa na matarajio angalau ya kupata ajira itakayowezesha kumudu mahitaji yao na wale ambao wanawategemea, licha ya taifa kupitia changamoto tele za kiuchumi. Nikiripotia West TV kutoka Chuo Kikuu cha Kibabii kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni Samuel Munai.